Simulizi ya Dr. Ntimizi sehemu ya 6. Mwandishi wa riwaya hii ni Abyas Mzigua. Inapatikana Simulizi Club kupitia YouTube channel ya Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Instagram na Facebook tunapatikana kama Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia 0743217523. Sauti inapenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Mitandao ya kijamii tunapatikana kama Simulizi Club. Usiache kutufollow, tutafurahi na kushukuru sana. Tuendelee na simulizi yetu sehemu ya 6. Nilizunguka pale ofisini kama mbwa aliingiza miguu yake katika jalala ngeni. Nikaongea peke yangu tadhani mwenda wazimu. Nilishika hiki na kile nikakiacha, nilinyanyua kile nikashusha, nilisogeza kile nikakirudisha. Kipima mapigo cha moyo wangu, stethoscope kilichokuwa shingoni mwangu nilikivua na kukivaa kila dakika. Nilitazama ile simu yangu utadhani ni bomu lililopo kiganjani kwangu. Gaudensia aliniweza. Taratibu nilianza kujenga picha ya chanzo cha mumewe kuikuta picha yangu kwenye simu yake, nikatafakari kwa kuhisi kuwa ni yeye ndiye aliyenipiga siku ile alipokutana mimi pale mgawani. Na bila shaka yule msichana aliyekuwa amepanga kwenye chumba cha jirani ni yeye pia ndiye aliyekuwa amemuweka kwa yoyote yale atakayojiri ili aweze kuniweka katika ramani na kuweza kuwa chini mwanamke huyu Gaudensia. Anataka nini huyu Gaudensia? Nilihoji huku nikiwa nimeinama. Kichwa changu kilikuwa kimewaka moto katika kiwango cha kupindukia. Ubongo wangu haukuacha kubeba taswira ya namna nilivyokuwa nikienda kuaibika. Kama picha zangu zingeachiwa na jamii yote kuziona, ni lipi mimi ningekwenda kuwaeleza watu wanaonifahamu? Niwaambie kitu gani wazazi wangu kitakacho waingia akilini kwamba nilizini nikarekodiwa? Wadogo zangu wimbo gani niwaimbishe ambao wangeweza kuelewa? Kazi hazikwenda tena. Nilihisi mzunguko mkali sana wa macho yangu na pumzi kunipotea. Nikaketi chini nikihema kwa pupa. Nikaanza kusali. Makalio yangu yalikuwa yameshaigusa sakafu kabisa. Nilijihisi kulegea. Hofu ilikuwa imekumbatiwa na moyo wangu, haikuwa ya kuweza kukaririka. Mlango uligongwa, lakini huyo aliyekuwa nje nilimzuia asiingie. Niliendelea kuomba huku nikihitaji msaada kutoka kwa Mungu. Ghafla simu ikaanza kuita. Niliwahi haraka kwa kuhisi mpigaji alikuwa ni Gaudensia. Ajabu, jina kwenye kioo lilisoma kama Steven Kizito, yule rafiki yangu askari. Baada ya kupita muda mrefu tangu kuonana, alikuwa akinipigia. Nilijawa na kihoro sababu nilijua simu yake huenda itakuwa na jambo. Habari yako mkuu, Steve alisalimia kwa uchangamfu simuni. Nilimwitikia. Vipi, mbona umepoza sana? Unaumwa? Aliuliza. Pengine baada ya kugundua kwa sauti yangu iko chini sana. Nikakaa kimya kidogo. Akili na hisia zangu ziliingia katika hali ya kukinzana. Akili ilitaka niseme hali halisi iliyokuwa ikiendelea, ili hali hisia zilikuwa zikinikataza. Nilibaki njia panda mpaka pale Steve aliponishtua kutoka kwenye usingizi huo wa maamuzi. Dr. Bernard aliita. Niliitika haraka haraka kwa kurupuka. Uko sawa kweli? Kisha akauliza kwa mara nyingine. Niko sawa, niko sawa, niko sawa. Niliigiza kwa kujichekesha. Akaniambia alihitaji tu kunijulia hali. Tukagana na akakata simu. Nilijiuliza sana ni kwa nini Steven hakuwa amenipigia kwa muda mrefu. Na kwa nini hakuwa amenipigia juzi? Kwa nini asingenipigia kesho? Kwa nini anipigia leo? Kwa nini wakati huu? Vinyoleo vikanisimama na kuhisi bila shaka yale yalikuwa ni majibu kutoka kwa Mungu juu ya maombi nilikuwa nikiyafanya, na Steve ndiye msaada wenyewe. Upesi upesi nilirejea simu yangu na kumtafuta jamaa. Nilimpigia tena bila ya kukawia. Simu iliita kwa sekunde chache kabla ya kupokelewa. Ah, kaka nisamehe sana. Awali nilishindwa kueleza kilichonisibu. Naomba niwe muwazi. Nilianza hivyo kujieleza. Steven akanituliza na kuitikia kuonesha kuwa yuko radhi kunisikiliza. Nikaanza kuzungumza, niliongea kila kitu kuanzia kwa yule binti mpaka siku hiyo ambayo nilipokea simu kutoka kwa Gaudensia. Dr. Bernard, inabidi leo ufike kituoni. Ukitoka tu ofisini, uje haraka kituoni, ufungulie kesi ya mwanamke. Hilo analofanya ni kosa kisheria. Jitahidi ufike kituoni. Steven alinisisitiza. Kidogo mazungumzo yale yalikuwa kama tone la maji katika jangwa, yalikwenda kuhuisha upya utulivu wa moyo wangu na kunipa nguvu. Niliweza kuinuka nikaketi tena katika kiti. Majukumu mengine yakarudi kwenye mstari. Baada ya nusu saa akaja mgonjwa, nikamhudumia vizuri na kumpa matibabu stahiki.
Ilipobakia nusu saa ufike muda wa kukimaliza kipindi cha zamu yangu kwa siku hiyo, sikuweza kusubiri mpaka dakika zote hizo zitamatike na kuomba ruksa ya dharura. Niliwasha gari na kuwahi Mbezi moja kwa moja. Huko nilimkuta Steven akinisogeza mahali ambapo nilitakiwa nirudie maelezo yote kama ambavyo nilimtamkia simuni. Faili la kesi likafunguliwa, na kwa kuwa ilikuwa ni kesi yenye kulenga shambulizi la aibu kwangu, mtuhumiwa ilipaswa kamatwe. Nikaahidiwa mpaka kufika asubuhi angekuwa ameshatiwa katika nguvu za dola. Nilimshukuru mno Steven, tukaagana. Nilirudi nyumbani na kumalizia siku. Asubuhi ikasogea kwa mara nyingine, asubuhi ya kesho yake, hadi kufika saa 5, mida ambayo nilikuwa nimeingia kazini tayari, sikupokea simu ya Steven Kizito wala taarifa yoyote kutoka kule kituoni. Nilibaki nikisubiri hata jua la alasiri lilipochukua utawala wake, hakuna simu yoyote iliyokuwa imeingia. Na nilipojaribu kumpigia Steven hakupokea. Narudia tena. Nilirudia tena zoezi hilo pale nilipokuwa nimerudi nyumbani kwangu. Haikupokelewa. Niliingia mashaka juu ya kile kilichokuwa kinaendelea. Pia lipo ambalo niliwaza kulifanya kipindi nipo ofisini. Lilinijia tu kama wazo la ghafla, kwenda kwa mwenye nyumba na kuuliza taarifa kumuhusu yule binti nilikuwa nikiishi naye karibu. Karibu mwanangu dokta. Alipenda kuniita hivyo yule mwenye nyumba, mama mtaratibu mwenye lafudhi ya Kisukuma. Na tangu nilipomweleza kuwa mimi ni mwenyeji wa Mwanza, alikuwa akinitazama kama mwanae. Niliketi naye kuhoji kuhusu yule msichana, nikamwambia ni binti ambaye alikuwa rafiki yangu mno. Nikasema aliniachia namba pia, lakini namba hiyo haikuwa ikipatikana. Yule mama akazama kwenye simu yake na kunitolea namba aliyokuwa nayo. Nilipoinakili ilikuwa ni ile ile iliyo kwenye simu yangu. Huyu msichana alikuwa anajua anachokifanya. Nilijisemea kimoyomoyo huku nikimwaga yule mama. Nilijitahidi kutokomesha mashaka na badala yake nikawa mtu wa kucheka muda wote. Siku ya pili kati ya zile mbili nilizokuwa nimeachiwa na Gaudensia ilipokuteka. Palipambazuka nilifungua ofisi. Palipambazuka na niliingia ofisini kama mtu mwenye kusukumwa. Msaada nilikuwa nikiamini ndo nusura yangu, nao ulikuwa hauna dira. Mara kadhaa nikawa mwenye kujishauri nielekee kituoni Mbezi kabla sijapata jawabu sahihi kati ya kwenda ama kusalia. Jibu likanifuata pale pale nilipokuwa. Lilikuja katika umbile la mwanadamu. Mlango ulipogongwa nami kukaribisha, uso na macho vikakwama kwa huyo aliyekuwa akiingia. Alikuwa ni Gaudensia. Wewe mwanamke, unanitafuta nini lakini? Labda moyo wangu ulihitaji kuzungumza hayo kwa namna nilivyokuwa nikimtazama. Uso wa Gaudensia ulikuwa kwenye kicheko. Alitembea kwa kunata hadi alipofika mbele ya meza yangu. Alivuta kiti kama mgonjwa kama wengine wanavyofanya na kuketi. Habari yako Dr. Bernard? Gaudensia alishusha salamu akiachia mdomo wake uteme kicheko hafifu. Umefuata nini hapa Gaudensia? Niliuliza kwa kufoka. Moyo wangu ulikuwa unaingia hasira za ajabu sana kadiri msichana yule alivyoendelea kuketi pale mbele yangu. Gaudensia, nini lakini unahitaji kutoka kwangu? Nilimuuliza nikihakikisha sauti yangu haiwi ya chini. Si nimekuja kutibiwa jamani? Au siku hizi hospitali yenu inachagua watu wa kuwatibu? Gaudensia aliongea huku akiwa anacheka kama mtu aliyekuwa anaelezea mambo fulani hivi ya kufurahisha. Nesi, Nesi, nilipiga kelele na kuita. Sekunde tatu akaingia binti mdogo alikuwa ndani ya mavazi meupe, suruali na shati ya mikono mifupi. Jina lake ni Latifa, mwenyewe hupenda kuitwa Nestifa. Huyu mgonjwa naomba mumwandikie daktari mwingine, mimi sitaweza kumtibu, na kwa kuwa nimemwelekeza atoke hataki, nitataka mimi nitoke nimwachie ofisi. Nikaongea hivyo na kunyanyuka. Nilitoka mle ndani, sikuwa na pa kuelekea, nikaenda zangu msalani ili nikazuge huko kwa dakika kadhaa. Sikutaka kumwona tena Gaudensia, sikuhitaji mazungumzo naye. Zilipomalizika dakika 5 nilitoka nikarudi ofisini na kukuta hali imetulia. Gaudensia alishaondoka. Muda huo huo Nestifa akaingia. Akaja mpaka karibu yangu na kuniuliza huku akigonga mikono yake. Imekuwaje? Aliuliza huku akinitazama kwa mshangao. Ah, mwanamke msumbufu sana yule. Nilimjibu kwa ufupi, halafu nami nikamsaili. Vipi, kaondoka? Ndiyo, Nestifa alijibu na kukaa chini. Hakuwa amemaliza maongezi, na kwa nilivyokuwa nikimfahamu nikajua kabisa huo ndio ungekuwa mwanzo wa maongezi mengi. Nikachagua kumsikiliza. Ni nani? Unamjua? Maana akaja tu kasema nakuhitaji wewe. Akaelekezwa aje huko. Nimjue wapi Tifa, wewe acha tu, ni mkasa mrefu. Nilizungumza na kushika kichwa changu nilichokuwa nikihisi kama kinazidi uzito. Anataka nini sasa? Mbona umemfukuza?
Halafu kaondoka hapa ameongea mambo mengi kweli, kasema nikufikishie, inaonekana mnajuana. Nurse Latifa akatoa kauli ya kunisababisha nisogeze makalio yangu karibu na kwenye kona mbele kabisa ya kiti changu. Kasemaje? Niliuliza kwa shauku. Kasema ana namba za wadogo zako. Akasemaje? Akasema sijui wewe na yeye mtakutana sijui nini. Umesema amesemaje? Kasema kakupa nafasi ya pili, mkutane mgawani. Mgawani? Ndiyo, kasema mgawani. Nikaguna tena kurejesha mgongo nyuma, nikaendelea kutafakari. Nurse Latifa akiniuliza, kwani huyu mwanamke anataka nini dokta? Nilikosa jibu na kubaki kumtazama tu. Kwa sekunde mbili nikapata la kumtuliza. Natambua. Nahisi anajua dogo zangu yule. Sasa ngoja nipigie baba simu kidogo ili nijue kipi kinaendelea. Nikachukua simu yangu na kwenda eneo la namba, bado Nurse Latifa alikuweko pale pale. Sasa sikia, naomba uniletee faili langu, niliacha kule kwenye maabara, lipo kwenye meza tatu sasa hivi. Wala kukuwa na faili lolote huko, nilichohitaji kujua ni nini ambacho kwa kinaendelea. Nilitaka upenyo kufanya jambo fulani. Na punde tu baada ya kukitoa kiwiliwili chake mle ndani, nikaitoa simu yangu na kumpigia Gaudensia. Alipopokea tu, sikuacha kusabai wala nini, nilienda kwenye tajio langu na kumwambia, mgahawa gani? Aliniambia ni ule ule ambao mimi na yeye tulikutana kwa mara ya kwanza, na muda nao akataja ni ule ule. Nikakata simu. Kiukweli nilikuwa niko tayari nikaongea na mwanamke huyo nijue ni vipi tungemaliza jambo lile kwa amani. Usikose sehemu inayofuata. Dokta. Ntimizi.